Asifiwe. Leo tunashukuru Mungu kuwa hapa kwa asubuhi ya leo. Ni furaha kubwa tena ni raha kuwa katika nyumba ya Mungu. Tunakuwa na muda mzuri, tufungue vitabu vyetu, tuangalie kitabu cha tunaanza na Mathayo mlango wa 7 versi ya 24. Mathayo takatifu mlango wa 7 versi ya 24. Tutashuka kidogo tuangalie ujumbe wa siku ya leo. Mathayo 7:24. Kama umefika, tunaweza kusoma katika jina la Yesu Kristo. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashuka 26 inasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Amen.
Amen.
Hili ni neno la Mungu. Tunaangalia Luka mlango wa 11 verse ya 28. Luka Injili aliyoandika Luka 11 mstari wa 28. Biblia inasema hivi: lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Amen.
Amen.
Kuna neno nataka tuzungumze hapa. Wanasema nguvu iliyo katika kuelewa neno la Mungu. Nguvu ambazo ziko katika kuelewa neno la Mungu, au tunaweza sema kushika neno la Mungu. Bwana Yesu anazungumza katika kitabu cha Luka. Ilikuwa kipindi Yesu yuko anafundisha, anamponyesha mtu mmoja ambaye alikuwa na pepo. Baadaye Masadukayo na wanasheria na watu wengine wakaanza kumhukumu Yesu, kwa nini anatoa pepo? Kwa nini anamwombea mtu aweze kupona? Kwa sababu alikuwa na pepo. Wakasema Yesu na yeye anakuwa na pepo, yaani yeye ni Beelzebul, yaani mkuu wa pepo. Amen. Lakini Yesu akazungumza na mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia hivi: afadhali ninyi, heri ninyi ambao munalisikia neno la Mungu na kulishika. Kusikia neno la Mungu na kulishika, kuna maneno mawili, kuna kusikia na kushika hili neno. Maana unaweza kusikia lakini usishike. Wanaweza wakazungumza maneno mengi sana, lakini katika yale maneno usiweze kuyashika au usiweze kuelewa nini wanazungumza kwa wakati huu. Bwana Yesu tubariki sana. Na Yesu akawaambia, heri ninyi kwa sababu munasikia neno langu pamoja na kulishika. Ndio maana nimesema tuzungumze nguvu iliyo katika kuelewa neno la Mungu. Kuna nguvu ambazo ziko katika kuelewa neno la Mungu. Kuna nguvu ambazo ziko katika kushika neno la Mungu. Kuelewa naweza sema ni kufahamu. Kuelewa naweza sema Kiingereza ni understanding. Kuelewa naweza sema ni kushika. Yaani ni kuwa na uhakika wa yale maneno yaliyozungumzwa, Una uhakika kwamba unaweza ukatoa majibu kwa yale ambayo wameweza kuyazungumza. Hiyo ndio tunasema kuelewa. Amen.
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 Mnaweza kuwa mnazungumza, mko katika meeting fulani, wanauliza, je, mumeelewa haya waliozungumza? Kama umeelewa, kila mtu atoe mawaidha yake kuhusu haya ambayo tumeyaongelea. Mwalimu kwenye shule anakuwa kwenye ubao pale mbele ya wanafunzi, anafundisha, anaonyesha wanafunzi sijui mambo fulani fulani, anawauliza, je, mumeelewa haya niliyazungumza? Na kama mmeelewa, mwalimu analeta mtihani. Naweza kuambia moja kuongeza mbili ni ngapi? Sijui nchi ya Kongo inapatikana katika bara gani? Sijui Amerika iko na district ngapi? Anawauliza kama mmeelewa yale ambayo alikuwa amewaambia. Na kama umeelewa, utatoa majibu kwa sababu umeyashika yale ambayo aliyokwenda akiyazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anazungumza, analeta mfano wa watu wawili. Mtu mmoja alijenga nyumba yake juu ya mwamba na mwingine akajenga nyumba yake juu ya mchanga. Na historia inasema huyu ambaye aliyejenga juu ya mwamba, Biblia inasema mvua zilikuja, mapepo yakakuja, sijui zoruba zikafika, mafuriko yakapita, yakaipiga ile nyumba isiweze kuanguka, kwa sababu ilikuwa imejengwa kwenye foundation strong. Ndio vile Biblia inasema nyumba ile haikuanguka kwa sababu ilikuwa imejengwa kwenye msingi ambao ulikuwa strong, ulikuwa nguvu. Na ni hawa wanaolisikia neno la Mungu na kulifanya na kulishika, hao ndio waliojengwa juu ya mwamba, ambao wanasikia neno la Mungu na wanalishika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuelewa neno la Mungu. Lakini yule ambaye amejenga juu ya mchanga, ina maana yake ni wale ambao wanasikia neno la Mungu wasilielewe au wasilishike, maana mvua inafika, mafuriko yanafika, upepo unapiga, nyumba ile inaanguka kwa sababu haiko kwenye foundation nguvu. Misingi yake iko kumchanga, kwenye mchanga, haina nguvu. Na Biblia inasema anguko lake likawa kubwa sana. Huruma sana. Amen.
Amen.
Yule ambaye anasikia neno la Mungu, yule ambaye analielewa neno la Mungu ni kama mtu aliyejenga kwenye mwamba na foundation yake iko strong, kwa sababu anaelewa neno la Mungu linataka kuzungumza nini. Nguvu iliyo katika kuelewa neno la Mungu. Heri wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Niseme hivi, wanaolishika neno la Mungu, neno la Mungu linawaongoza kupita katika nuru. Kila yeyote anayelishika neno la Mungu, kila yeyote anayelielewa neno la Mungu, neno hilo linaongoza huyo mtu, linamwezesha kupita katika nuru, kwa sababu neno la Mungu ni nuru, na wote wanaoongozwa na nuru hao hawaendi katika giza, maana wanaongozwa na nuru. Nuru iko mbele yao, inawamulikia, wanapita hapa, wanaona vitu vyote viko salama. Wale ambao wanaelewa neno la Mungu ni wale ambao wa neno la Mungu linawaongoza, wanapita katika nuru. Watu hao wanajazwa na nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu anawalii, anawaongoza wale ambao wanalielewa neno la Mungu. Katika maisha yako ukilielewa neno la Mungu, sio kusikia tu, lakini bali kulielewa, kulitafakari ile neno linataka kuzungumza nini. Maana hili neno la Mungu Linatuongoza na kutuwezesha kufanya yaliyo mema. Hakuna siku neno la Mungu litakuambia uende kufanya mabaya. Hakuna siku. Isipokuwa katika Ufunuo ndio neno mnasema kwamba mwenye kudhulumu adhulumu na mchafu aendelee kufanya uchafu. Baada ya Mungu kuonya mtu, anaona venye kunaenda hivyo ni vibaya, anamwambia acha hiki kitakuangamiza, mwisho wa hiki kitu ni kibaya, faida ya hiki hakuna faida, yaani ni hasara tu, ni hasara tu. Mwanadamu anadangania kuwa na moyo mgumu. Sasa Mungu anatoa, anasema kama utaendelea kufanya mabaya, fanya mabaya, maana hukumu iko pale mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nasema neno la Mungu kama utalielewa, hilo neno litakusaidia katika njia zako. Yaani wanaoelewa neno la Mungu hawana wasiwasi. Hawana wasiwasi. Je, ile hali ya kusitasita, hawana wasiwasi, hawana mashaka, kwa sababu wanaamini neno la Mungu. Maana neno la Mungu linatutia nguvu. Neno la Mungu linatuwezesha kufanya yaliyo mema kila wakati. Halitufundishi kufanya mabaya. Linatuonya kunyenyekea, linatuonya sijui kufuata njia zilizompendeza Mungu. Linatuonya kufanya ukarimu, linatuonya yani kila kilicho kizuri linatuonya tuweze kukifuata. Maana Timotheo anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu wa Mungu. Amen.
Amen.
Ukielewa neno la Mungu au ukilishika hili neno la Mungu. Wanaolielewa neno la Mungu, hawa watu hawadanganyiki na jambo lolote lile. Hawaendi na mifumo fulani fulani. Watu hawa hawaendi na mifumo. Ndio sikia Yesu anasema hivi kwa siku za mwisho, tazama watawaambia Yesu yuko jangwani. Watawaambia Yesu yuko katika ile nyumba. Yesu anaponya magonjwa sehemu zile. Yesu anasema nimekwisha kuwaonya msiende. Neno la Mungu halikuambii uende huku uende huku tange tange kama vile popo. Never. Neno la Mungu linakuonya na kuambia simama mahali ambapo Mungu amekuambia simama hapa. Kama umelielewa neno la Mungu, litakusaidia katika maisha yako ya kiroho. Na hawa watu wanasikiliza Roho Mtakatifu anawaambia nini katika maisha yako. Ikiwa mtu ambaye utasikiliza Roho Mtakatifu, utakuwa umeelewa neno la Mungu jinsi limekwenda kuzungumza katika maisha yako. Na haya itakwenda kusaidia, utakuwa mtu ambaye uko salama katika maisha yako kwa sababu umeelewa neno la Mungu. Huyu ambaye alijenga juu ya mchanga angejua kwamba itafika kipindi fulani pepo zitakuja, itafika kipindi fulani sijui zoruba zitafika, angejitayarisha mapema na kuweza kuanza kujenga msingi ili kwamba mvua isije kaharibisha ile kazi ambayo alikuwa anaifanya. Lakini kwa sababu Biblia inasema huyu ni mjinga, huyu ni mpumbavu. Angekuwa mjinga basi tungesema sawa. Sababu mjinga ni afadhali mjinga kuliko mpumbavu. Amen, amen.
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 Afadhali uwe mjinga kuliko kuwa mpumbavu. Kwa sababu mjinga tunaweza elewa, anaweza kuwa mtoto mdogo hajui chenye anafanya. Lakini mpumbavu ni mtu mwenyewe anaelewa kitu lakini anakidharau sio kukifanya. Ndio maana Biblia inasema atafananishwa na mpumbavu ambaye alijua kwamba hapa ni jicho ya maji yanapita, mafuriko yanapita hapa. Anajua wakati wa mvua kama najenga hapa mvua itakuja itabomoa hii nyumba. Anajua lile, lakini anajipermit kwenda kujenga kwa nafasi ambapo mvua itapita itabomoa nyumba. Anakuwa ngangari. Amen. Amen. Na ni hivi watu wengi wanacheza na wokovu. Wanasema nitatubu kesho, sijui nitaenda kanisani, nitaomba msamaha, acha nifanye dhambi hii, najua kesho nitaenda kutubu. Maana wanajua, lakini kwa sababu ya kuwa na mioyo migumu, lakini kwambie haujui siku wala saa mafuriko yatafika, haujui. Utaanza kulia na kusaga meno, ningelijua ningelifanya hivi, ningefanya hivi, ningefanya hivi.
Ili kwamba maisha yako yasiweze kuingia katika hatari. Watu wanaolielewa neno la Mungu sio watu wa ubishi. Wanaolielewa neno la Mungu. Kwanza kubishana bishana, hey, hey. Mtanisha mko na CJ, mshaanza asubuhi, mnapanda, mnashuka. Kuna wengine wanafanya kipindi wanaanza kugongana mangumi. Mpaka uitike ile yenyewe mwenzenu kwa msema. Hawezi kushuka. Acha mmoja apande, mwingine ashuke. Wakati huyu anashuka, huyu mwingine anakuja panda, na ndio mnaendelea vizuri. Lakini mnapomhakika nyie wote mnahakika, hamna nafasi. Amen.
Amen.
Amen. Na wengine wanasema hivi, wenye kuwa na akili wawili hawawezi kuchoma ile nyama ya budi. Unajua nyama ya budi? Haleluya. Wenye akili ni hao ndio wanakwenda kuharibisha vitu. Wasema najua mimi ninajua, na wanasema ninajua, na wanakwenda kuviharibisha vitu. Lakini kama mtu atanyenyekea mwingine na mwambia hapa, kumbe leo vilikuwa okay, asante, basi tuendelee. Anamvumilia na tunaendelea vizuri. Lakini ukipanda na mwingine anapanda, mnaviharibisha. Amen. Amen. Nasema wanaolielewa neno la Mungu ni hao wanaolitembelea, ni hao wanaolishika, si watu wa mabishano, si kubishana. Sababu mkianza kubishana, jua litaanza litashuka na hakuna chochote mtafanya. Na jambo lingine, hao watu wana maono kufanya vitu vizuri, wana maono. Kama mtu analishika neno la Mungu, anaelewa maneno ya Mungu, huyo mtu ana maono, ana vision. Nauliza namna gani? Maono ni kuona vitu ambavyo viko mbele ambavyo vitaweza kukusaidia katika future, katika maisha yako. Maono ni kitu ambacho kinakuwa kizuri kwa kila aitwaye mtu, kwa sababu anajua kesho, leo litaisha, kesho nitafanya nini. Huyo mtu ambaye anashika neno la Mungu anakuwa na maono ya kufanya vitu vizuri ili vimsaidie katika maisha yake ya kesho. Amen, amen. Amen. Yanayoonyesha kuwa umeelewa lile neno, kuna vitu ambavyo vinaonyesha kwamba hakika umeelewa maneno ya Mungu, umeyashika. Kwanza, neno la kwanza, action zako au reaction zako. Action. Na niseme vitu ambavyo uko na vifanya, action, matokeo yako na maamuzi yako. Watajua kama uko naelewa kile kitu. Kama mwalimu uko anafundisha, mwalimu ataelewa kama ulielewa, au mwalimu atajua kama ulishika. Ni action, yani matokeo au reaction. Amen, amen.
Amen.
Ataona matokeo, ataona sasa matunda, result zako. Yesu ulikuwa unaelewa au hakuwa unaelewa? Wakati Yesu anafundisha sasa, mimi naenda kuandalia makao kwenye nitakuwa na ninyi mtakuwa pale, maana nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo nisingaliwaambia, maana naenda kuandalia. Tunajua ili kwamba tunaenda mbinguni, tunajua hilo. Sasa kenye kitaonyesha kwamba unaenda mbinguni, kenye kitaonyesha wengine kwamba wewe ni Mkristo aliyeokoka ni action yako, au tena ni reaction yako. Amen. Matokeo pamoja na matendo yako ndio itaonyesha wengine kwamba hakika huyu ni Mkristo, huyu ameokoka na huyu anaenda mbinguni. Na jambo la pili lenye litaonyesha watu ni your behavior, matendo yako. Unatenda nini? Unafanya nini? Kazi gani unafanya? Hiyo vitu vitaonyesha kwamba unaelewa neno la Mungu. Katika kitabu cha Zaburi mlango wa 107 verse ya 20, Zaburi ya 107 verse ya 20, Biblia inasema hivi kwamba neno la Mungu huwaponya, huwatoa katika maangamizo. Neno la Mungu linawaponya watu, Na neno la Mungu linatoa watu katika maangamizi ya shetani. Yaani ukiamini neno la Mungu, ukilishika neno la Mungu, litakwenda kukuongoza, litakwenda kukuponya na maangamizi yoyote yale ambayo yanaweza kukufikia. Amen.
Amen.
Neno la Mungu litakuponya, litakuepusha na vitu vibaya ambavyo vinaweza kuleta shida katika maisha yako ya kiroho, aidha ya kimwili tuseme. Maana umelishika neno la Mungu. Lakini kama utakuwa mtu mwenye kulipuuzia neno la Mungu, kama utakuwa mtu mwenye kuangalia tu unasema ndio hivyo hivyo, sijui tangia walianza kuhubiri Yesu atakuja, tangia walianza kusema hivi na hivi, mbona sasa tunazaa, sijui tunazeeka, sijui tunakufa. Sasa itakuwa lini? Utajikuta umeingia katika jehanamu kwa sababu haulishiki neno la Mungu. Na jambo lingine, Nabii Elisha na mama wa Sarepta. Huyu mama, soma katika kitabu cha Wafalme, ilikuwa habari moja ya huyu mama wa Sarepta. Huyu mama alikuwa na mtoto wake mmoja, na baada ya kuona mtoto wake njaa ikakumba ule mji katika lile eneo. Sasa huyu mama akajikuta hana lolote lile isipokuwa ana kaunga kadogo ndani ya gari. Sasa kale kaunga anatamani akatengeneze, na baada ya kutengeneza wanakula na baadaye wanakufa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema neno la Mungu litakufanya uwe na nguvu, litakupeleka sehemu nyingine, kama unaamini, kama unatii maneno ya Mungu. Sasa huyu mama akakutana na mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha akamwambia hivi, mama, naona uko na shida, naona uko na matatizo. Shida ya gani ambayo unakuwa nayo? Sasa mama akamwambia, mimi nakuwa na shida hii na hii na hii. Mtumishi wa Mungu, niombee Mungu kwamba tatizo liishe. Lakini Elisha akamwambia, una nini ndani ya nyumba? Amen.
Amen.
Amen. Una nini ndani ya nyumba? Mama akasema, mtumishi wa Mungu, ni kipindi kigumu sana, ni kipindi cha njaa. Nina kakopo kamoja kaunga, na aka kakopo tunatamani nipige kachapati na baadaye nikule na mtoto wangu tunakufa. Lakini Elisha akamwambia hivi, nenda nyumbani ukapike ile unga, kale kandazi au kale kachapati, unipigie mkate kisha uniletee hapa mimi nikule, na baadaye kisha nyingine itafuata nyuma. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema neno la Mungu ukilielewa litakusaidia na litaenda kuleta mafanikio katika maisha yako. Kama utaelewa maneno ya Mungu yatakusaidia kuweza kusogea mbele, yatakusaidia uweze kuongeza siku zako tena. Amen. Amen.
Amen.
Hezekia akamwambia Mungu, kumbuka niliyoyafanya, kumbuka neno lako ndio nilitembea kwa unyofu. Mungu akasikia na akamwongeza tena miaka 15. Ukilishika neno la Mungu, ukilielewa, Mungu ataongeza miaka yako. Amen.
Amen.
Elisha akamwambia yule mama, nenda katengeneze unga. Huyu mama akaliheshimu neno la mtumishi wa Mungu, akaenda akatengeneza chapati, akaleta kwa mtumishi wa Mungu, akamwambia usikule, hata mtoto wako usimpatie, letee mimi. Yule mama akatengeneza, akamaliza kabisa na chombo kabisa, na yani kusukula kabisa, kusukula kabisa. Akaleta ile mkate kwa Elisha. Wakati alipatia Elisha, Elisha akakula. Baada ya kukula akamwambia mama, umebarikiwa, nenda nyumbani. Haleluya. Haleluya. Yule mama kwa sababu alitii neno la mtumishi wa Mungu, kwa sababu alielewa, alishika ile neno. Aliporudi nyumbani akakuta yani unga umejaa katika vile nasema nini vile vitunga vile vya kuweka ile unga. Vinajaa sana sana. Nini? Amesikia neno la mtumishi wa Mungu. Asubuhi ya leo nikwambie hivi, ukilielewa neno la Mungu, ukilishika neno la Mungu, Utakwenda kufanikiwa katika njia zako. Haleluya, haleluya. Niseme tu kwa mwisho kwamba kila sikio ambalo linasikia neno la Mungu, hilo linakuwa na maana, kwa sababu Injili inakuja au wokovu unakuja kwa kusikia. Ni vizuri kusikia na kisha uweze kutafakari yale maneno ya Mungu jinsi yanaweza kusema. Lakini si kila anayesikia neno la Mungu ambaye analifanya, ama sio hivyo, si kila mtu. Kila siku tafakari neno la Mungu na upate kutendewa mema katika maisha yako. Ya wanaosikia neno la Mungu wanashika maagizo ya Mungu na Mungu anaweza kuwatendea yaliyo mema. Sema siku ya leo, ponya nafsi yako, ponya maisha yako katika kusikiliza neno la Mungu na katika kulishika maneno ya Mungu, ili siku moja uweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Mungu tubariki. Amen.